Taasisi ya Tanzania One ni taasisi isiyo ya kiserikali ambayo imeundwa rasmi kwa ajili ya kumpigania Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aweze kurudi katika kiti chake cha madaraka. Taasisi hii ni taasisi ya kujitolea katika kumpigania rais wetu. Ndani ya hii taasisi tunafanya kazi zifuatazo. Pamoja na kumpigania Mheshimiwa Rais, tunalo jukumu pia la kuelimisha vijana katika rika mbalimbali ili waweze kutoka katika makundi ya uvutaji madawa ya kulevya, makundi ya ushoga, makundi ya uvunjifu wa maadili na amani ya taifa. Lakini pia taasisi inafanya hafla mbalimbali za uelimishaji wa utunzaji wa mazingira. Leo mbele yenu naomba niseme kwamba kila mtu anapotoka mahali hapa atoke akiwa na ujumbe kwamba tunatakiwa kutunza mazingira yetu kwa ajili ya afya zetu, tunatakiwa kutunza mazingira yetu kwa ajili ya serikali yetu, tunatakiwa kutunza mazingira yetu kwa ajili ya manufaa ya taifa letu na dunia kwa ujumla. Dunia ipo kwenye heka heka mbaya, hali ya hewa imebadilika, tumekuwa na mvua zisizo na matarajio, mara zinanyesha kupita kiasi, mara zimepungua kupita kiasi. Hii ni kwa sababu ya uharibifu wa mazingira, uharibifu wa misitu, uharibifu wa vyanzo vya maji, uharibifu wa maeneo ya kilimo. Hali hii inatokana na kwamba elimu imekuwa ni kwa uhaba sana, lakini tunapopata muda na fursa kwa makundi machache ambayo tunakutana nayo, tunaona ni vema kuwapa ujumbe kwamba tunatakiwa kutunza mazingira, tusichome moto ovyo, tusichome mikaa kupita kiasi. Hata kama unatambua ya kwamba unao uhuru wa kuendesha shughuli zako katika eneo lako, lakini fuata sheria. Kata mti, panda mti, usilime katika vyanzo vya maji. Tunza mazingira yako kwa ajili ya afya yako, tunza mazingira yako kwa ajili ya afya ya jamii yako. Ipende nchi yako, upende mazingira yako. Lakini pia napenda kuwaasa vijana, katika umri ulionao sasa, una haki ya kumshukuru Mungu sana kwamba umefika katika umri ulionao ukiwa una nguvu. Unatakiwa kutambua kwamba unatakiwa kuwa nguvu pekee ya taifa. Wewe ni nguvu pekee ya taifa. Wewe ni mzizi wa mapato na mafanikio ya taifa. Taifa letu linategemea nguvu ya vijana. Tunawaomba wazazi, mnapokuwa katika makazi yenu, mnapokaa na watoto wenu, wafundisheni watoto kukua katika maadili ya taifa letu. Mmomonyoko wa maadili umeharibu vijana. Malezi kwa wazazi pia yameharibu vijana. Kwa sasa vijana wanakimbilia mjini, wameacha mashamba. Vijana hawataki kufanya kazi, wanavuta. Vijana wanajiingiza kwenye ndoa za jinsia moja. Taifa hili linahitaji nguvu yetu. Kama wazazi wetu wangefanya haya tunayoyafanya sisi leo, basi dunia ingekuwa ilishafutwa. Naomba niseme nikiwa na maumivu, wazazi waelezeni ukweli watoto. Msiwache watoto wanashikwashikwa tu huko mitaani, msiwache watoto wanabebwa tu huko mitaani. Na nyinyi vijana muwe tayari kuwasikiliza wazazi wanapowapa maonyo, wanapowapa wosia na maadili ya jamii zetu za Kiafrika, miafuate, kwa sababu taifa letu litakombolewa na sisi wenyewe. Hawezi kushuka Roho Mtakatifu kutoka juu aje afanye kwa niaba yetu sisi. Vijana, kuweni wasikivu, nendeni shule mkasome, mstarabike, mwelimike. Lakini unapokwenda shule usisubiri.
Weka plani ya maisha yako. Kuna mashamba mengi sana huku nyumbani, tuna uwezo wa kulima, tuna uwezo wa kuanzisha biashara tofauti tofauti, tuna uwezo wa kufanya upandaji wa miti, kilimo cha parachichi saizi kimekuwa ndio kilimo uti wa mgongo kwa mkoa wetu. Kwa hiyo vijana, tuna uwezo wa kufanya kazi nyingi tofauti tofauti ambazo zinaweza kututoa katika haya makundi. Lakini msidanganyike na pesa za kuokotezwa tu, pesa za muda, pesa za kuhongwa, pesa za rushwa zinazowatoa katika uhalisia wenu. Mrudieni Mungu, mrudieni Mungu. Hasira ya Bwana ikiwaka, Mungu ataihukumu Tanzania. Asili yetu sisi Tanzania sio asili ya damu na nyama. Sisi hatukukombolewa kwa vita vya damu na nyama. Sisi tulikombolewa kiroho. Mnatakiwa mtambue Tanzania tumekombolewa kiroho. Kama tumekombolewa kiroho, tunatakiwa kuenenda katika maadili ya kiroho pia. Nyerere wakati anaitoa nchi kwa mkoloni aliongea.